Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangazia siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika kambi ya Simba huko nchini Uturuki ama Turkey, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club waliweza kuondoka nchini Tanzania tarehe 11 ya mwezi wa 7 2023 na kuweza kuelekea katika nchi ya Uturuki, ambapo Simba waliweza kuondoka na kikosi chao ambacho kiliweza kufika salama salmini katika nchi ya Uturuki, lakini wale wachezaji wapya wote wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi sambamba na mwamba Clatous Chama na Aishi Manula waliweza kuachwa katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuandaa vile vibali vya kuweza kusafiria. Lakini kwa ishu ya Chama ni kwamba mchezaji huyu aliweza kusalia nchini Tanzania kutokana na mgogoro wa kimkataba baina yake yeye na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini taarifa zilizotufikia ni kwamba nyota wale ambao walisalia nchini Tanzania akiwamo Kramo Aubin, mchezaji anaofahamika kwa jina la Che Malone Fondoh, mchezaji Willy Essomba Onana, bila kumsahau mchezaji mwingine Fabrice Ngoma, siku ya leo wameweza kuondoka nchini Tanzania na kuelekea katika nchi ya Uturuki. Lakini taarifa zinadai kwamba mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C ameweza tena kugoma kuondoka siku ya leo kwa ajili ya kuelekea katika nchi ya Uturuki, bila kusahau Pape Ousmane Sakho naye pia yupo katika ardhi ya Tanzania akikamilisha taratibu zake za kuondoka ndani ya klabu hii, kwa sababu Simba wamepanga kumuuza Pape Ousmane Sakho. Sasa habari kufikie ni kwamba kule nchini Uturuki kwenye kambi ya Simba, ambapo mpaka sasa tunavyoongea Simba wameanza kujifua, wakianza kufanya mazoezi na kuingia jimu, bila kusahau Simba wameanza kuchezea mipira. Basi kwa upande mwingine kupitia kocha mkuu Roberto Oliveira ameweza kuondoka katika kambi ya Simba na kurejea nchini kwao Brazil, ambapo taarifa zinadai kwamba kocha huyu ameweza kuondoka mara baada ya kuitwa kule nchini kwao Brazil na chama cha soka cha nchini Brazil kwa ajili ya kwenda kusomea kozi ya ukocha, ambapo kocha huyu ifahamike ni miongoni mwa makocha ambao wanatambulika na chama cha soka cha nchini Brazil. Kwa hiyo kocha huyu ameitwa kwa ajili ya kozi fupi ambayo inaendeshwa na chama cha soka cha pale nchini Brazil kwa ajili ya kuweza kuiongezea taaluma yake ya ukocha. Kwa hiyo kwa sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipo chini ya kocha msaidizi ambaye anasaidiana na kocha Robertinho Oliveira, kwa sababu Juma Mgunda kwa sasa yupo katika ardhi ya Tanzania akijadili mustakabali wake yeye pamoja na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kuondoka kwa Robertinho Oliveira hakuifanyi Simba kuweza kufanya maandalizi, bali kocha huyo ataendelea kutoa programu zake na kwa njia ya simu, na ataendelea kutoa programu zake kwa zile ambazo ameweza kumwachia kocha msaidizi. Lakini kocha huyu inavyokadiriwa ni kwamba kocha huyu amekwenda kwa kozi ya siku 7, na mara baada ya kumaliza kozi atarejea kuungana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kikiwa pale pale katika nchi ya Uturuki. Na mara baada ya hapo, ikumbukwe Simba wanatarajia kurejea nchini Tanzania tarehe 31 ama tarehe 1 ya mwezi wa 8 kwa ajili ya kuja kujiandaa na mchezo wa Simba Day utakaochezwa tarehe 6 ya mwezi wa 8, kwa sababu tarehe hiyo ndiyo siku ya Simba Day ama kilele cha maadhimisho cha siku ya Simba Day. Kwa hiyo tunaona Simba watarejea nchini Tanzania wakiwa tayari wameshampata kocha wao Robertinho Oliveira. Kwa hiyo tunaona kwa sasa Robertinho ameelekea pale nchini Brazil kwa ajili ya kwenda kusoma kozi fupi, kozi ambayo itamfanya kutoa maarifa wakati akiifundisha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kama ni mdau wa Simba, taarifa za kocha Robertinho kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kurejea nchini kwao Brazil, kama mwanafamilia wa Simba wewe umezipokea vipi? Shuka eneo la comment, ka comment hapo. Asante, bye bye.